RDJ Kwaro yuko hapo, lakini Buda Zone eti ndio amefika sasa hivi. Buda Zone rafiki yangu, yani rafiki yangu Buda Zone, umeanza lini brother man wewe? Mimi najua wewe ngumu afu unakuwa hivyo bwana.
Hamna, ni vipengele tu vya usafiri usafiri hivi, mafoleni.
Dar es Salaam hii unakuwa na vipengele vya usafiri kweli?
Ama mafoleni tu mzee wangu.
Sawa, kwa sababu umechelewa, acha kwanza tupige story, maana tukisema tuimbe hapa na muda pia umekimbia itakuwa sio kweli.
Yes, of course.
Buda Zone, una ngoma mpya kwanza.
Yeah.
Ehe, nimeiona. Lakini ukiacha kuwa na ngoma mpya pia una vitu vingi ambavyo nadhani nilikuwa nataka wakati kama huu tuzungumzie na vitu kama hivyo.
Yeah.
Tuanze moja kwa moja. Swali ambalo watu wengi wameniuliza hapa kwenye comment kuhusiana na ule wimbo wa Meja ambao tunausikia hapo kwenye background unaitwa Demu Wangu.
Yeah. Yeah.
Unaona bwana, umetoka una muda mrefu kidogo, na kabla ya kutoka wimbo Meja alionekana kwenye moja ya show akiwa ana perform wimbo huu wa nani wa Demu Wangu, lakini mimi nishaye kusikia na niliusikia wewe ukiwa naimba, lakini pia wewe una audio yake
Yeah. Naimba. Audio ipo.
ya wimbo. Ilikuwaje ikamfikia Meja Kunta?
Yeah, ni mipango tu ya kutaka kutengeneza mziki mzuri. So ni kwa ile nyimbo nilikuwa naimba hivi kwenye show, na nikiimba watu walikuwa wanaipokea vizuri. Kwa watu wanaipokea vizuri, mimi nika post clip TikTok. Na clip watu nao wakaipokea kidogo. Na ile clip ndio ilomfanya Meja apige simu aniite niende wapi? Mtaani kwake tukarekodi. Nikamchukua producer yule pale.
Kwa kumbe yeye mwenyewe ndo alikupigia simu.
Kapiga simu mwenyewe na tukaenda mtaani kwake, na ndugu zake wote walikuwepo au wanaowajua yeye wote, tukarekodi pale nusu. Ushaelewa? Baada ya kurekodi sasa nahisi mwenzangu katika fikra zake za kichwa akawa akashachanganua kwamba hii nyimbo mimi naondoka nayo. Akajitiatia uvivu pale, akalalalala, mara amechoka, mara hivi kaamka, kwamba nyimbo irekodiwe tupange siku nyingine kwamba tukamalizie project. Ushaelewa? Kwa ile project wakabaki nayo wao.
Lakini wewe uliingiza sauti.
Tumeingiza sauti wote wawili.
Na hata hii beat pia ulienda nayo au haikuwa beat hii?
Haikuwa biti kapiga Mushizo. Ile biti alipiga X2. Yeah, so nimekaa hivi, nimekaa siku zinavyozidi kwenda, bwana vipi hii issue tuimalizie? Ah, basi hapa nataka nisafiri niende hivi, ama nataka niende hivi, mambo yanakuwa mengi, yeye ananipanga panga, ushaelewa.
Anakupanga.
Kwa hiyo baada yeye sasa namuona mtu sasa hivi katulia, lakini bado akawa tena ajifanya na mambo mengi, anipigia simu tena ajifanya yeye kama mtu ambaye wa kuhubiri sasa. Kwamba bwana ndugu yangu unaona sina iti mimi hapa sasa hivi nimepoa, ushaelewa. Na hii mimi ndo ngoma kunipeleka, so nachomba mimi kwamba ngoma niwashirikishe. Nilikuwa naombi. Hapo unajua ananiambia hivyo, kumbe kashafanya ngoma, kashafanya na video. Mimi ananiambia bwana nilikuwa nataka hii nyimbo niimbe na Mario au Mabantu. Alafu nikishaimba nao ngoma ikitoka ni ndo wewe nije nifanye remix na wewe mwenye nyimbo. Yaani kwamba watu washangae kwamba huyu kafanya nyimbo hii na Mabantu. Afu remix vipi, mbona kuna Buda Zone? Kwamba wasonijua mimi yani na watu ambao labda walikuwa wananichukulia poa waulize Buda Zone nani na wajue nafanya nini. Yaani kwamba akatumia kama ataka anchote mimi, anchote chote. Nikaambia hiyo kitu haiwezekani. Ushaelewa? Mimi ndo mwenye nyimbo. Eiza chukua Mabantu watie pale kwenye nyimbo kama umeamua.
Kwa hiyo iwe Buda Zone labda featuring Meja na Mabantu.
Ya. Kama unaona wewe anafaa au sio? Akaambia basi hapa kwa vipi mimi nikupe 500,000.
Yaani ainunue sasa.
Ehe, ainunue sasa. Sasa nikaambia wewe utanipa mimi 500,000 na hii nyimbo hii nakupeleka. Kwa hiyo nyimbo uwezo kunipa mimi 500,000 wakati hii nyimbo inaenda kuingiza yeye zaidi ya 500,000. Ushaelewa? Akaambia basi itabidi Jumamosi uje mtaani tu tuliue tu ili jambo tumalize.
Yaani mrekodi sasa.
Ehe, tuimalize sasa. Kwamba hapo ndo taangalia kama tampigia bani au tamchukua Keni turekodi. Nikawa basi haina noma, ushaelewa. Kumbe mwenzangu kasharekodi, na hapo naongea hivyo kwamba ilibidi kesho yake ndo tukafanya hiko kitu, ila akanambia Jumamosi kwamba kesho yake alikuwa anasafiri.
Okay.
Na kweli akasafiri ndio, ila sasa aliposafiri huko huko akaposti cover.
Sawa, ngoja Buda Zone, ngoja Buda Zone. Hiyo story tutaendelea nayo. Ngoja twende kwenye matangazo, tukirudi tutaendelea nayo.